Mtu wangu hapa naona kumebadilika badilika kiasi. Siku hizi umeimprove.
Ah, acha bwana. Hakuna, lakini tu ni ile tu kujituma tu kidogo kidogo.
Naona.
Kujituma kidogo kidogo.
Mm.
Yeah.
Ama unajipanga kuoa?
Sasa na tena ndugu yangu, sasa nitakufichaje kuoa? Si ndio utajua tu. Hmm?
Ah, siwezi kosa kujua lakini.
Yeah, of course huwezi kosa kujua.
Siku hizi kuna joto bana. Joto imekuwa mingi. Vile nimetembea huko sasa nikaona acha nipitie hapa.
Ndugu yangu.
Unasikia nimesikia joto sasa hapa.
Eh, pole sana bro. Hata nimesahau hata kukupea maji man.
Achana nayo basi. Tunaenda kazi basi.
Ah, hata mimi by the way umepata nikiwa nimemaliza kujiprepare. Sasa ndio nilikuwa nimemaliza kujitayarisha, so yeah, naona sio vibaya tukienda, ila kazini kwetu siku hizi kuna kazi mingi sana.
Haya, siku hizi kazi imekuwa mingi sana.
Eh, kazi imekuwa mingi.
Mpaka tupumziki, time ya kwenda lunch hakuna.
Acha tu nikwambie kwanza, mi kitambo sikuwa naangalia masaa nikiwa kazini, lakini siku hizi masaa tu ya kufunga hiyo inafika hivi na kuanga nimechoka.
Hiyo ndio uvivu.
Bro, sio uvivu. Sio uvivu, saa zingine kazi inakuwa nyingi mpaka unasikia uko stressed.
Unajua wakati hauna kazi, naomba Mungu, Mungu nisaidie kazi nini. Ukishapata kazi, ndio unaanza kusema hii kazi inanisumbua, hii kazi hata sitaki, hii kazi nini.
Yeah.
Binadamu ni hivyo. Hakuna mwenye anaridhika na kazi.
Ah, bro ni ukweli, ila unajua binadamu tuko tu hivyo. Like, ukiwa una kazi unasikia kazi yenyewe imekuchosha. Ukiwa hauna kazi huwa unahitaji ile kazi ambayo inaweza hata kukuchosha tu, hata ikikupea uchovu huwa unaitamani tu.
Lakini hata kama kazi yetu imekuwa mingi, lakini kazi yetu si mbaya. Si, mimi naweza shukuru. Hawatupeleki vibaya kwa hiyo kampuni, wanatupeleka vizuri, nafanya kazi vile unataka. Yaani kazi ni mingi ndio sababu siku hizi amepata maoda mingi za nini, za mizigo nini, lakini
Mm. Naona by the way client wameongezeka siku hizi,
tutafanya tu, tutafanya aje. Wameongezeka, kampuni imeanza kujulikana, tangu anze kufanya advertisement hivyo.
wameongezeka kweli kweli. Mm. Na by the way nilisikia ni kama wanafungua branch nyingine, sijui kama una hiyo habari eh?
Inaweza kuwa sababu unaona kampuni inaendelea kusonga mbele, kusonga mbele.
Mm. Lakini pia tunafanya kazi kwa bidii eh?
Lazima, lazima, lazima.
Wanafaa wawe wanatupea ka ofa bwana, tunafanya
Wewe si uko na off?
ofa gani tena ndugu yangu?
Kwani
Hizi ni savings. Ukiona kitu kimechange hapa ni savings tu, mtu ana save, anaangalia vile ana change mazingira ya kweli.
oh, ndo hivyo, ndo hivyo. Si tuende kazi bana, ama unaonaje? Ama mimi nikuache niende?
Ah, mi nishamaliza ni kujiprepare tu, nilikuwa nimemaliza, so tuende tu.
Mm.
By the way, hata umefanya vizuri juu umenipitia hapa hivi.
Mm.
Leo sitaenda nikiwa peke yangu yeah.
Mm.
Mm.
Ndo hivyo.
Ah, simu huyu naye anapigia simu kweli. Okay. Hello babe. Niko poa. Ah, okay. Ah, saa hizi ndio nilikuwa najipanga niende kazini. Actually nishamaliza hata kujiprepare, so ndio nataka nitoke saa hizi. Okay, yeah. Ah, baby, sasa kwani ni muhimu sana kwa sababu hata nilikuwa naomba labda niende kazini alafu nikirudi tu nikuje huko tuongee baadaye. Hey baby, nachelewa kazini. Saa hii nielewe tu nikitoka kazini hakuna kitu kingine nitafanya, nitakuja direct huko kwako. Ah, sasa baby, nitakuja saa hizi aje na mimi mwenyewe hata muda naona umesonga, nataka kwenda kazini. Mm. Okay, sawa, wacha basi nione vile naweza pitia huko, wacha nikuje basi. Okay, sawa. Sahi sahi. Okay, I love you too. Sasa bro. Ah, babe, yule mwanamke wangu amenipigia simu.
Mm.
Ananiambia kuna kitu cha muhimu sana nataka tuongee.
So we utaenda kazini, mi wacha kwanza niende nisikie ananiambiaje, ila sitokaa sana, nitawahi kurudi. Nitakupata huko kazini.
Wanajua ni hizi masaa zinakuwa za kazi.
Bro, anajua lakini pia mi huwa sipendi nimuone kwa hali ambayo sio
Sikasiriki.
Bro, unajua saa zingine pia unakuwa mwanaume ila familia ndio ya muhimu sana.
Kwani ni familia yako hujamuoa huyo anakupea pressure nini?
Lakini ndugu yangu, si ndio tuko kwa nini tunajipanga saizi.
Ndio, lakini wacha nikwambie, yule mwanamke ambaye ako na future na wewe hawezi kukosesha kwenda kazi na anajua kazi ndio kila kitu.
Tuko kwa njia.
Huyo uchunge sana.
Oh bro, unajua
Lakini simaanishi muachane ama nini.
no, naelewa lakini unajua ukiona amenipigia ghafla hivi na najua ni masaa ya kwenda kazi. Ni lazima kuna kitu ambacho kinamsumbua.
Ni sawa, fika basi wewe utaniambia, wacha mimi niwahi.
Okay.
Eh.
Wacha wewe wae, mimi nitakupata tu huko kazini, wacha ndio mimi niende kumuona.
Haina ile. Wacha mimi niende. Karibia huko basi.
Haya bro. Okay.
Eh.
Ah.
Babe, nikuletee maji warm ama baridi?
Leta yoyote tu.
Basi na joto hii, hebu kunywa hii baridi, mpenzi wangu.
Okay.
Karibu.
Thank you. Oh, baby. Haya. Mambo vipi?
Poa, kwako.
Mimi niko poa. Lakini sasa nimekuja nikiharakisha. Sasa hata nilikuwa nafikiria labda ni kuna shida fulani.
Shida nini tena?
Sasa basi unajua nilikuwa niende kazi, sasa ukanipigia simu. Nimekuja hivi ghafla sasa. Hata nilikuwa na rafiki yangu ule kanti. Tulikuwa tunaenda kazi, alikuwa amepitia kwangu tuende naye kazi.
Kwani jamani mimi kukupigia simu nikwambie nataka kuwa ni makosa?
Imagine nimekuja hivi nimekimbia, yani wacha nikwambie. Hey, so unajua wewe nawe nikisikia tu nikishaona hausikii vizuri, hata kazi nikienda siwezi fanya kazi vizuri. So
Nakupendeanga hivyo.
kanti nimemwambia aende kwanza job. Nilikuwa nimemwambia nitampata huko, lakini ita depend na vile wewe utakuwa unajisikia kwanza.
Kwani unafurahia tu kuwa karibu na mimi, mimi nasifurahia kukaa karibu na wewe. Kazi ni muhimu lakini pia mimi si unajua mimi ndio muhimu zaidi kuliko hiyo kazi.
Lakini babe, unajua mimi nashindana na wewe during the weekend. Weekend yote huwa niko na wewe. So there's no need ya kuwa naweza kosa kwenda kazi ati nikuje nikae na wewe hivi weekdays.
Lakini si unajua vile dadangu msumbufu jamani, hata nikikuja sikai pale mara masimu ashanipigia au sijui uko wapi. Si unajua tena. Saa hii tu hata afadhali umekuja, hashaenda kazi sasa.
So baby,
Angekuwa kwa hapa, si angekuwa saa hii ashaanza kutufuruga.
hapana, mimi mbona tu ni kawaida, si mtu mimi si huwa sioni kama ni mtu msumbufu sana. Labda wewe ndio unamuona kwa njia hiyo, lakini dadako ni mtu mzuri.
Dadangu ni msumbufu sana sana. Mimi hata unajua hata nafikiria tu nimwache, nikatafute kwangu, nitafute nyumba yangu, nilipie kodi mwenyewe nikae kwangu.
Tafuta nyumba yako. Lakini babe, hivi we inakuingia akilini yani hivi tunakaribia kuoana, alafu unaniambia tunataka kwenda kuishi kwa nyumba yako. Sasa ili limekaje kwanza, mbona sikuelewi?
Niko na sababu ya kukuambia hivyo. Dadangu ni msumbufu sana, amekuwa akinisumbua sana, anafuatilia maisha yangu. Mi naona tu nikae maisha yangu peke yangu.
Mimi naona labda wewe ndio unamsumbua. Kwa sababu unajua dadako ni mkubwa wako eh.
Hapana.
Alafu mi nategemea labda yeye uwe awe na anakushauri, alafu pia uwe namsikiza. Unaona? Kwa sababu yeye anajua mambo mengi kukuliko. Alafu babe, mi kwanza hata kama umeniita ghafla na hata kama si
Sasa mbona umekaa mbali na mimi jamani? Hebu karibia huku basi.
okay babe, nataka nikukaribia. Aha, okay. Alafu babe, kuna kitu nilikuwa nafikiria.
Saa hii najipanga, azin nataka tuharakishe mambo tuoane hivi karibuni. Wewe unaonaje?
Ungekoja kwanza tuipee muda. Sasa mbona unaharakisha?
Lakini bibi, mbona wewe kila siku kila nikikwambia tupange mambo ya ndoa, mbona wewe unaniambia ningoje, sijui sasa nitangoja mpaka mwaka gani?
Babe, unajua ndoa si kama baiskeli, kitu unaenda kujifundisha. Bali pale ukishaingia ndo umeingia sasa.
Wacha nikwambie baby.
Ndoa iko na mitihani yake ujue.
Unajua hautawahi toka mahali ambapo ulipo umesimama, eh? Kabla huja decide ulikuwa unafaa kukua wapi. So tunafaa kuamua saa hii. Kwanza mimi sioni haja ya kukwambia ya kuuliza tupange lini ama nini. Mimi naona nafaa kupanga kwanza. By the way, naona mimi hata tunaweza fanya huo utaratibu by next week ama wiki mbili zinazokuja. Tufanye tuambie wazazi tunachotaka kufanya, tufunge ndoa ama unaonaje?
Ombi langu ningeomba unipe kama miezi 3 hivi nijipange.
Babe. Kwani ama labda una mipango zingine zako na mimi sijui.
Hapana. Sina mpango wowote. Na hata ningekuwa nao ningekuambia. Hata dadangu angekuambia.
Babe, lakini hili mimi sijafurahia. Kusema kweli kwa hili mimi sijafurahia.
Naomba tu.
Na Lakini babe, it's been a long time tumedate kwa muda mrefu sana. Sasa itaishia wapi haswa? Mimi sielewi yani.
Sio ndio inakuanga mzuri, unasoma mwenzako tabia zake.
Babe, muda ni mrefu. Saa hizi wazazi wanajua kwamba mimi wewe ni mpenzi wangu. Sister yako wanajua, eh? Dada yako anajua, sawa? Kwetu ma brothers zangu wanakujua, marafiki zangu wanakujua. Sasa ni nini haswa tunangoja?
Baby, usikuwe mtu wa kukuharakisha mambo tafadhali nakuomba. Hata tuende step by step.
So what's the next step?
Mi
Next step ni gani?
ningeona tu kwanza nipee muda. Hiyo hizi miezi 3 hizi.
The next step ni gani?
Unipee muda kwanza. Hii miezi 3 zinakuja. Nitakuwa nimejipanga.
Okay.
Unanipenda?
Baby, nakupenda.
Sasa kama unanipenda mbona usinisikilize sasa?
Haya, nimekusikiliza basi.
Kweli?
Sawa. Cheka basi. Okay.
So hizo miezi 3 tungoje ndio tuone.
Okay, it's okay babe. No problem. Nitangoja, haina shida. Oh, so babe. Okay. Nimekaa hapa kwa muda mrefu sana, nimekaa karibu 1 hour sasa hivi. Lakini sasa umeniita, sijaenda job, lakini haujaniambia kitu chochote. Nini haswa ilikuwa shida?
Mimi nafurahia tu kukaa karibu naye. Najisikia amani kwenye moyo wangu sana.
Hey babe. No, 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 no. Labda una joke. Nataka kuniambia nimetoka huko, umeniambia nisiende job.
Ukweli. Kwa nimekumiss.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria I was think that ni serious thing. Yaani wewe unakuja tu unaniambia kuwa na mimi. Haki wewe babe, wewe.
Nilikuwa nimekumiss mpenzi wangu. Ndio maana nikakupigia simu nikakwambia ukuje.
It's okay. So babe, kitu nitafanya juu unaona simu hata zinaniita hapa hivi za kazi. So kitu nitafanya nitakupea some amount of money. Nitakupea kiasi cha pesa, nitakutumia kwa simu. Alafu sasa nikitoka job tutakuja kuongea mengi, sawa?
Wow. Ndio maana nakupendeanga hivyo mpenzi wangu.
Okay babe, so babe, naweza tumia washroom kwanza. Nitumie washroom and then tutaongea baadaye, sio? Eh? Na umeamka asubuhi ukiwa umevaa vizuri sana, sio?
Hayo. Unafikiri nampenda? Tana haya. Hapa ndo mjini, pesa, pesa kwanza. Mapenzi, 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 mapenzi kitu gani? Tana ta. Tena tena sijui. Nafikiri nimemuita huku nikimtaka. Pesa yake tu ndio nataka.
Maisha mjini bila pesa huwezi ishi. Sina shughuli na yeye.
So babe.
Yes.
Okay, mimi wacha tu nikimbie job and then tutaongea baadaye. So wacha nikutumie 20,000 ziko sawa, sio?
Yeah.
20 ziko.
Wow.
Okay, baby. Bye.
Bye.
Love you.
Siweza kupita huko.
Haya mapenzi yananichosha, yananisumbua, yananitesa. Mapenzi, wewe ni mbaya sana, sijui nikuite nani, ila we umenishinda. Mapenzi, wewe ni kizunguzungu, umetuzungusha. Mbona we ni kizunguzungu? Oh, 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 oh.
Unaendelea aje? Ah, mimi niko salama tu, niko poa. Kazi tu mingi hapo naona nashughulika hapa. Hatari tu. Niko poa lakini.
Niko poa, naona kujituma tu sana.
Jameni, si jua ni kali. Hebu songa pande kwa tuongee kidogo kwa sababu hapo naona kuna jua mingi sana hapa. Unaendelea poa lakini. Niambie. Unaendelea aje?
Mimi niko poa. Naona hapa ni kujituma, kazi uko busy busy.
Tunapambana tu ndo hivyo.
Kazi zimekuwa mingi ndo naona.
Bana, siku hizi tunaona kuanzia huko kote ni magari, yani makasoma ameleta magari tutengeneze. Yani tu tunahangaika tu hivyo kwa sababu hakuna namna tu. Naona tunakubali tu kuchafuka, kuchakalika, tafuta tu pesa.
Sasa baby, yako iko wapi kati ya hizi?
Yangu ndanunua tu sijali. Si unajua bana, kila kitu ni mpango wa Mungu. Kama nafanya kazi lazima kila kitu inaenda vizuri.
Nashukuru kusikia hivyo, lakini hata hivyo gari sio kila kitu. Mimi nilikupenda kutoka moyoni, so sioni kama hiyo ni sababu kubwa ya kufanya mimi nisikupende. Gari tutanunua tu.
Nashukuru tu kwa sababu hata kuona msichana kama wewe anapenda mtu bila kitu ni ngumu sana.
Shaanza mambo yako wewe, unanienjoy.
Si ndio? Mimi nakwambia ukweli bana.
Hey, shaanza kunienjoy wewe.
Mimi nakwambia ukweli kwa sababu kumpata mtu kama wewe anakupenda na hizi kazi zetu za kularara chini tunatengeneza makazi kama hizi ni ngumu sana.
Hai, baby, uko serious? Nashukuru sana kusikia hivyo. Sasa baby, mi nimekaa nikakumiss, nikaona tu si nitembelee mpenzi wangu nimuone ako aje, anaendelea aje.
Niambie kazi.
Juu ni siku mingi unajua hatujaongea.
Mimi tu niko tu hapa tu. Kila siku tu niko tu hapa basi.
Sasa baby, nilikuwa nataka leo ninunulie lunch bili yangu.
Wallahi.
Utajisikia aje?
Wallahi tashukuru sana kwa sababu bana hata kwanza asubuhi sijakunywa hata maji.
Kwa kweli? Ai.
Wallahi.
Eh? Unataka kula nini?
Wallahi hata sasa hivi tu nimemisi tu nyama na ugali tu.
We.
Kwa sababu nimekaa muda mrefu bila kula hivi.
Wewe unajua chakula zako ndo hivyo. Mtoto unajipenda wewe.
Unajua hizi kazi bana, jua kali lazima ukule vitu mzito.
Ha. Ndio naona. Sasa babe, sijatoa pesa kwa simu. Sijui kama naweza kutumia.
Haina shida tu. Haina shida nitumie. Nashukuru sana wallahi.
Kweli. Sikuwa na pesa mingi babe, ila tu na 10,000 ndio iko hapa kwa simu. Nataka nikuwekee, ununue lunch.
Usijali tu yote, mimi ndashukuru.
Okay.
Wallahi ndashukuru sana kwa sababu wewe unanijali sana.
Sana. Si ndio? Nashukuru kusikia. Si hata wewe unanijali?
Lazima nikujali kwa sababu kuona mwanamke kama unapea kila kitu mtu bana, takosaje kujali?
Acha nikuwekee uende ukule lunch, ushibe. Mimi nataka kuona ukiwa na amani. Yaani kama una amani sikuangi, yaani nataka kuona tu uko na furaha. Yaani umeridhika, uko sawa.
Kweli?
Hai, mimi napatanga amani kubwa sana.
Sawa tu basi.
Sioni kuona ukiwa na stress.
Sawa tu, nashukuru sana.
Si unajua tena mpenzi.
Alafu usije ukanifanyia kitendo wewe. Unajua nakupenda wewe.
Unaanza zako, si ndio?
Ah.
Unaanza zako.
Naongea tu sasa, mimi nimekosa jamani kuongea.
Fanya basi hivyo basi, fanya hivyo. Tunaona hata jua ni kali sana, ni kunywa hata maji baridi. Kwanza asubuhi nimekaa hapa natengeneza tu kazi hapa tu.
Sawa, mimi nakutumia tu ende ukule. Pia pesa imagine nilikuwa nimetumiwa na brother yangu. Nikamwambia niko na shughuli fulani nataka kufanya, akaniambia niwekee.
Kwangu nimesikia simu kwanza, tunaona hata kama imefika kwanza.
Imefika.
Sikuje kanichocha baadaye, kisha enda nikutana
Siwezi. Ushaanza sasa.
nimetuma wrong number.
Sasa hata namba yako naijua kwa kichwa, hata nifike pale kwa barabara mtu aniulize na mtajia yote.
Wallahi. Wallahi wangu. Nashukuru sana nimeona. Ndio maana hata nakupenda sana wewe. Wallahi.
Nakupenda pia.
Hapa sasa saa hii naona kwanza nataka kwanza baadaye nitoketoe kidogo kwanza nikule msosi nini, alafu ndo nirudi kazi.
Sawa bebe. Si mimi basi mimi nikuache. Na mimi kuna mahali nataka nikimbie, nifanye 1 2 3, alafu tutaonana siku nyingine, sawa?
Haina noma tu, baadaye basi baby.
Haya, poa.
Nakupenda. Sawa baby, baadaye, si ndio? Taongea. Sawa, nakupenda. I love you.
Haya mapenzi yananichosha, yananisumbua, yananitesa. Mapenzi, wewe ni mbaya sana, sijui.
We dada, unajua mimi nasikia njaa. Ah, leo tupike.
Wewe una mikono ya kupika?
Ah, we, jana ndio mimi nilipika. Leo tena nikupike. Umekuwa mfanyikazi wa hii nyumba.
Kwa hivyo siku hizi tunahesabu mwenye anafanya kazi na mwenye hafanyi kazi. Nani analipa rent hapa? Nani anafanya shopping kwa hii nyumba? Mimi niende nitafute na nikuje nikupikie.
Haya basi. Sasa juu unatafuta pesa, sijui unafanya kitu gani? Ah, mimi nikuwe mpishi wako.
Wewe si ni mwanamke mzima? Si unaweza fanya kazi? Mimi nakulisha nalipa nyumba nafanya nini?
Hata kama basi mengine ni kama manyanyaso basi.
Sio manyanyaso my dear. Sio manyanyaso.
Ah, haitakuwa hivyo basi. Kama nitapika ninge nipike chakula changu mwenyewe mimi nikule. Sawa. Juu kila siku sitakuwa nakupikia.
Kama utapika wewe mwenyewe utaniambia kama ni wewe umefanya shopping. Kama ni wewe umefanya shopping, pika.
Kama nirudi nyumbani nikakae na mamangu. Hii yako basi imekuwa manyanyaso hata kama.
Sio manyanyaso my dear. Mimi natoka naenda kuhustle, wewe unafaa ufanye kazi za nyumba. Ama basi mimi nikae wewe ukafanye kazi. Tufanye vice versa.
Haitakuwa hivyo. Mimi hata kazi nitafanya.
Haya. Utapika? Yes or no?
Kupika nitapika mboga, upike ugali.
Wacha mambo ya neza. Utapika?
Ah, lakini sitapika zote. Kama nikupika, nikipika saa hii, wewe upike usiku. Sawa. Ah, kwanza tuwapika nini?
Sijui, pengine wewe niambie. Wewe unajisikia kukula nini?
Si mimi nataka nyama.
Ni sawa? Anyway, naona simu yangu inazima. Cable ya charge uliweka wapi?
Iko hapo kwa kona. Alafu utumane hiyo nyama basi. Ama utaendea.
Tatumana. Lakini mbona hiyo cable sioni? Umesema umeweka wapi?
Iko hapo.
Wapi hapa sasa?
Hapo kwa kona, angalia hapo tu iko hapo.
Hapo kwa kona kweli? Na nikuulize. Mbona siku hizi haueleweki?
Ah, ushaanza mengine. Zieleweki na nini?
Ah, my dear. Unakimbia sana bwana.
Yaani ukiachilia hii unashika hii. Wewe uko na shida gani?
Sasa lazima tuongee ukweli. Haueleweki kabisa kabisa, haueleweki.
Nani? Kivipi yani?
Nikuulize, wewe unapenda nani?
Kupendana tena.
Yeah.
Kwa nini?
Because najua uko na wawili, so kati ya wawili who is who?
Sasa wewe nikuulize. Maisha yangu inakuhusu nini?
Wewe ni dadangu na lazima nikushaurie my dear.
Sawa, mimi dadako, lakini sasa mimi ni mtu mzima, upo?
Ni sawa, lakini unajua hakuna venye naweza ona hii ni shimo naenda kuingia na bado nakwambia ni pazuri, enda.
Sawa, kama ni shida basi siwache niingie. Mimi siwezi kukupangia maisha yako na mimi huwezi nipangia maisha yangu.
Hivyo ndio unaniongelesha? Hivyo ndio unaniongelesha?
Ah, sija kuongelesha vibaya. Na kama nikuongelesha vibaya nisamehe.
Hivyo ndio unaniongelesha? Unajua mimi ni mkubwa wako, naweza kupiga makofi.
Sawa. Ah, tusifike huko basi.
Haya, kuwa na adabu.
Sawa.
Patiana heshima. Sawa?
Sawa.
So.
Lakini kusema tu ule ukweli, kama hutaki tunyanyasane kwa hii nyumba. Wewe uko na mpenzi wako, mimi niache. Hata nikuwe na 10 sawa. Si bora ni wangu. Wewe haikuhusu dada.
Lakini sasa kuna haja gani sasa uchezee vijana wa wenyewe? Unawambia huyu nakupenda nakupenda nakupenda, lakini unajua by the end of the day hakuna mwenye unapenda.
Hakuna mtu nimechezea. Mtu ukiona ninamchezea sasa atanijitoa. Mapenzi ilazimishi dada.
Ama kuna mmoja ulikuwa unataka kunichagulia? Hao ndo wangu, mimi ni wapi?
Ah, chaguo ni lako my dear, siwezi kuchagulia. Lakini ujue ipo siku utakumbuka. Unaona mwenye unaumiza saa hii roho unajifanya umpendi, lakini kuna mwenye unapenda. Ule mwenye unapenda atakuja kukuacha.
Hey.
Utakuja kulia hapa.
Uko na kazi.
Wale utakuja kulia.
Sasa ni mimi nilisho na mapenzi na huu uzuri wangu. Hebu niangalie vizuri. Nilisho juu ya mapenzi. Ha. Si utangoja.
My dear. Uko na kiburi?
Si kiburi, zinakwambia ukweli. Mimi napita kwa hii barabara wanaume wamejaa hivi kila mahali tu nikipita. Wananisimamisha.
Ah, wanakusimamisha?
Wenye magari, acha hao wenye unaongelea sasa wana magari. Wenye wananisimamisha kwa barabara wamejaa magari. Tena magari, manyumba, wewe unasema nini?
Unasahau kuna magonjwa?
Miela iko.
Unasahau kuna magonjwa?
Magonjwa.
Dadangu utaanza kumeza madawa.
Kwani mimi hivi unapiangalia mimi na mimi ni mtoto? Kwani sijui kujichunga?
Haya, we maisha ni yako, ukitaka uiendeshe aje?
Basi wewe acha roho ya wivu. Na kuona uko na roho ya wivu.
Aka, my sister, mimi sina wivu. Wivu ya nini?
Uko na roho ya wivu.
Wivu ya nini?
Ha.
Ya mwanaume? Ya mwanaume?
Niache ya maisha yangu. Niache na wanaume, hao ndio wangu na nishawapenda.
Mimi niko na wivu.
He. Sasa wewe unang'ang'ania mwanaume mmoja hana kitu, mwanaume mwenyewe maskini.
Nijikute.
Na ninamuonanga hapa anakuja tu hata haeleweki. Hao wangu ukiwaona unaona vile wanakaa.
Unajuaje kama ndio analipa rent hapa? Unajuaje kama ndio anatulisha?
Nini mama si ndio ulipa nyinyi nyumba? Wao alilipa lini?
Mimi sitaki niongee sana lakini kinyaweza kushauri. We maisha ni yako. Kama umeamua kuchezea ni sawa, lakini ujue yatakuramba.
Wewe acha wivu, acha wivu.
Kitakuramba my dear.
Mimi hapa naacha, hata wote naweza nikawacha. Na niende nitafute mwanaume mwenye ako na pesa.
Okay, well and good.
Hakuja hata kubai hata wewe gari.
Ah we.
Nini?
Ani wewe nini? Wewe amekubaia?
Ha. Mimi si hiyo yake. Kwani wewe uko na kwani mimi akikubai kwani kuna haja gani mimi ninunuliwe gari?
Ah, my dear nakuhurumia. Wanakudanganya hivyo?
Oh, wananidanganya. Sawa.
Wewe ni mdogo sana kwa mapenzi lakini.
Ati mdogo.
Anyway, mama maisha ni yako.
Hiyo ndio advice yenye badala uniambie dadangu, ndio utafuta mwanaume watatu wanne wako na pesa kila siku tukipiga simu, sisi hapa ni mahela, makuku inakuja, tunajaza kila kitu hapa kwa nyumba. Wewe unaanza kunipea advice uko na mwanaume mmoja.
Mi dadako niko na wangapi? Mi dadako niko na wangapi?
Mama si ukae na wewe mmoja, maybe wewe ndio unatosheka na wewe mmoja, mimi mmoja siwezi tosheka naye.
Wewe ukitaka ujaze 10, ukitaka ujaze 20, it's up to you my dear.
Pesa. Hapa mjini pesa upo.
Ni sawa, it's up to you lakini utakuja kunikumbuka.
Sasa hapa kushinda za zote unaambia nipike nipike. Natoka hapa kwako, naenda kutafuta nyumba yangu, nakaa kwangu.
Ah, mbona hiyo wakati wote umekaa hapa hawajakurentishia nyumba?
Nilikuwa na tu nakungojea uongee, sasa ndio ushanifika hapa.
My dear, si hata upake utoke.
Ushanifika sasa. Nyumba yenyewe unasaidiwa kulipa na mamangu.
Anyway, sitaki niongee sana. Wewe utakuja kunikumbuka, hii maneno nakwambia.
Shughulika maisha. Kwani leo uendi kazi? Au mpaka nipike ndio uende?
Hata ndio nataka. Hata ndio nataka nitoke niende.
Haya, enda. Hata kupika sipiki.
Haya, tuonane baadaye.
Ushaniharibu mti zangu kwanza.
Wewe ni sawa, upike usipopika hainihusu.
Wewe kwenda. Sijui watu wengine wakoje, sijui maibilisi vile wanatuma kwenye maisha ya watu. Lakini ni kama ameongea ukweli. Huyu mwanamume anafanyanga kwa ofisi simpendi. Lakini huyu mwenye anafanya kwa garage ninampenda. Dadangu pia anaweza kuwa ameongea ukweli, lakini siwezi muonyesha. Asione nimekubali vile ameniambia. Siwezi muonyesha.
Tena Naomi asikie chochote toka kwa dada yake Natasha. Mapenzi ni kitu kingine, naye mjana mwingine.
Oh. Hapa sasa mambo ndio hivyo.
Eh,
Bro, noma sana hiyo ni hatari.
lakini kama singekuja hapa, naona ulikuwa umeboeka, umeboeka bana.
Maana hali ni hivyo hivi sasa, nilikuwa nimetulia kwa nyumba, si unajua leo ilikuwa off yangu.
Pia wewe unafaa saa zingine wewe unatembea bana. Si ati tunaonana kwa kazi, mimi nikikutaka ndo unakuja.
Ah, bro, lakini wewe mbona huwa haushukuru bwana?
Unafaa unatembea.
Juzi nilikuwa kwako.
Ah, hiyo tulipatana tu kwa njia tukasema nishindikize. Nataka ile nasikia mlango umebishwa.
Lakini tulikuwa kwako.
Ulikuwa kwangu lakini tumetoka nawe kwa barabara tukitembea. Kuja tu ni surprise nisikie ndo huyo. Yeah.
Brother yako bwana, usijali. Nitakuja tu lakini wewe ni mtu wangu, si unajua.
Alafu sasa unajua ile story nilikuwa nakuja kukuongelea. Nimesikia habari mbaya. Ni kama bosi yetu anataka kuuza kampuni.
Kampuni auze?
Kampuni inauzwa.
Kwa nini?
Sasa nimesikia siku hizi hapati pesa, ati anaenda hasara hasara tu. Ndio maana naamua badilisha biashara, achane naye aende biashara zingine. Sasa hiyo kampuni inauzwa.
Sasa mbona hii hainiingia akilini? Sasa hapati pesa aje na tunafanya kazi.
Hapo mimi sijui mtu wangu, unajua sisi ni watu wa kwa mashini tu hivi, wale wenye wako kwa pesa hao ndio wanajua hapati pesa aje. Lakini hizo ni fununu nimesikia na inaweza kuwa ni ukweli.
Na kwanza hizo story hizo habari umezipata wapi?
Ah, wewe cheza tu hapo. Wewe badala ufanye savings. Shauri yako. Ehe.
Yenyewe kuna mtu aliniambia tunafaa kujifunza kuishi kwa na faida. Tuachane na mambo na mishahara. Yaani na maana tufanye biashara, tuachane na kazi za kulipa mishahara.
Ndio hivyo.
Kwa maana kazi ya mshahara inaweza isha kila wakati wote tu, kazi ya mshahara inaweza isha.
Ndio hivyo, alafu pate sasa wewe ni mtu hujazoea maisha magumu nini nini, utakufa ama utarudi ushago.
Lakini let's hope basi mwaka utaisha tu.
Hapo mimi siwezi jua, lakini tu nakwambia kitu nimeshasikia.
Hawezi isha.
Nimesikia hiyo maneno na inaweza kuwa ukweli kulingana na vile siku hizi namuonanga boss.
Hey, by the way siku hizi hakujangi hapo sana.
Sasa kuna watu wanakuja kuja hapo, wewe unaona watu wanakuja kuja hapo kwa kama wanapiga piga mapicha wanasema tuone sijui faili gani, sijui faili gani, unajua wanataka nini?
Hata juzi kuna wengine niliona sasa mpinga hata kanashindwa ni masupervisor wa wapi hao?
Hao ndio wanataka kununua. Hao ndio wanataka kununua.
Oh.
Sasa hapo unafaa uchunge sana.
Okay.
Haya mapenzi yananichosha, yananisumbua, yananitesa. Mapenzi.
Hey, bana. Acha kwanza niangalie kwanza namba ya Naomi kwanza nimpigie hapa. Nione kama naweza nisaidia kwa sababu leo ni kunoma. Leo ni kusoto leo. Hey. Nienda wapi? Mbona shiki simu?
Hello.
Hello, babe. Uko aje?
Poa sana babe.
Unaendelea vizuri? Eh? Walai hapa nakwambia ukweli, mimi shida imenipata sai sai. Nilikuwa na gari ya customer ambayo nilikuwa natengeneza, lakini simeiweka kwa barabara. Na mapolisi amenishika sai sai. Kwa hiyo sasa mimi nakuomba unisaidie 15,000. Nakuomba, nakuomba, nakuomba tafadhali.
Kai, 15,000 saa hii.
Eh?
Utatoka wapi?
Sasa unasema una aje?
Nitaitoa wapi mimi 15,000 saa hii babe? Si basi ungengojea hata nikuangalie masaa ingine.
Ama tu basi unipendi nijue basi.
Ah, usiongee hivyo babe, nakupenda.
Hebu jaribu basi kutafuta kwa marafiki zako basi unitumie.
Basi usiongee hivyo. Sawa basi.
Oh. Sawa sawa basi, acha nisubiri basi, acha nisubiri. Sai sai dakika moja walai nitumie, mara moja. Oh, sawa.
Ngoja nijaribu Belo nione.
Baadaye maisha yasikuja kuharibika haribika baadaye. Bibi yako anakupigia tena?
Shemeji wako ananipigia.
Oh, hebu shika usikie.
Yes babe.
Hello babe. Uko aje? Shinda poa?
Nimeshinda vizuri.
Nilikuwa nataka kama inawezekana unitumie 15,000 saa hii, saa hii, saa hii.
Sasa baby, Sasa tena unaniomba pesa maana na nilikupea pesa juzi.
Niko na emergency.
Bibi, saa hii mwezi haujaisha, sina pesa saa hizi.
So unipendi ama kama unataka kunitumia si uniambie.
Ay, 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 ay. Okay baby, wacha nione vile nitafanya, si unajua nakupenda.
Eh, naingoja sahi.
Okay, wacha niangalie nione kama sawa, wacha niangalie saa hii tu.
Ah, sawa. Love you.
I love you too.
Okay.
Mtu wangu. Hii nayo ni noma sana.
Imekuwaje tena?
Shemeji wako amenipigia simu anataka pesa.
Pesa tena?
Vitu ambavyo vinahitaji pesa ni vingi sana.
Kuna majukumu mengi mtu wangu. Pole lakini.
Lakini ndio kuwa mwanaume maana huyu mwanamke nampenda sana. Nampenda.
Unajua mimi sikukatazi kupendana ama nini, lakini wacha nikwambie, ukiona mwanamke anakuombaomba pesa mara nini nini, huyo unafaa uchungane sana na yeye.
Lakini ndugu yangu kile ni kifaa. Alafu ujue kitu kizuri, unajua gari nzuri nzuri ndizo huwa zinakunywa mafuta, so namuelewa tu.
Naelewa, lakini sasa hapo chunga.
Unaona?
Ukiona gari inakunywa mafuta sana na inaenda ile tu, safari ni ile ile yenye Probox naenda.
Na by the way bro, nione niko na pesa ngapi kwanza, pesa yangu.
Uza, nunua Probox.
Hata sijui niko na pesa ngapi kwanza.
Hapo hapo utaibiwa wewe, utakuja kuniambia baadaye bana. Huyo mtu sioni kama nakupenda, lakini sinaacha nisiingie kwa maisha yako.
Hey, niko na 5,000.
Kwa hiyo kunataka pesa ngapi?
Bro, naomba nitumie 10,000.
10,000? Oh.
Nitumie 10,000. Ndio nimtumie.
10,000 nakupea, lakini baadaye sasa usije ukasema ati oh, huyu msichana ameniacha, huyu msichana nini nini, sijui story za nini nini.
Bro, unajua pia ni shemeji man.
Naelewa.
Ni shemeji.
Hebu weka hapa hiyo namba.
Okay. Okay, namba ndio hiyo.
Oh.
We, noma sana. Ila mimi nitaangalia vile ninaweza uliza manager hiyo story kama ni ya kweli.
Uliza.
Juu.
Pesa ishakuja.
Wewe imekuwa. Okay. Thank you so much. Wacha nitumie.
Tumia mtoto mrembo.
Maana msichana hata wewe mwenyewe.
Kifaa. Hapo chunga sana mtu wangu. Chunga.
Naita Naomi.
Kwani hiyo pesa yote tunampatianga kila siku anatumia nini? Lakini hapo siwezi jua, acha nisingizie.
Okay. Done.
Aka message ni kanini aka? Hebu acha niangalie kwanza. Wallahi wallahi naona. Mungu mmoja wallahi. Sai sai naenda sai sai, hata siwezi kaa hapa. Hizi juma nazo hizi. Hata izani acha niangushe kwanza hapa sai. Mimi naona tu leo kimenasa leo. Viporo hizi toa ngumu hizi.
Sasa mimi maneno yangu ilikuwa hiyo tu, tuongee tuone vile tutafanya. Tukipata nafasi kwa ile kampuni nyingine tunaweza enda. Juu nimeanza kusikia kuna nafasi wanahitaji wafanyakazi watatu hivi ama wawili, tunafaa tuende mapema. Sisi sasa
Lakini bro, nawe saa hii ni mapema ndugu yangu. Hata hatujajua story yenyewe kama ni ya ukweli, wewe ushaanza mambo ya kutafuta kazi zingine ndugu yangu.
tunafaa, wacha nikwambie, wakirusha juu kila mtu anakota yake.
Chill.
Wewe fanya hivi, wacha tumuwai.
Bro. Bro, acha nikwambie, wewe tulia tu, unajua kampuni haiuzwi. Hata ikiuzwa, tunajuaje kama wao wenye wananunua hawatatuajiri tena?
Wanaweza kuja na watu wao.
Watatuajiri.
You never know.
Bro, hata wakikuja na watu wao, sisi ndio wenyewe tuko na experience ya kazi.
Ni sawa tu.
Lazima kuna wengi wetu watakuwa watachukuliwa.
Hao nao wako nao. Hao nao wanaweza kuwa wako na watu wao huko mahali wako na experience wanakuja nao.
Wakija na watu wao basi it's okay.
Ama ushtukie wanataka kupunguza wafanyakazi, utadu.
Oh. Bro, hizo ni sawa.
Wacha mimi niende.
Acha niende, niko na kazi mingi ya kufanya. Wewe tutaongea baadaye.
Sasa bro, nasikia nimechoka sana.
Wewe pumzika bana.
Nataka tu nilale kidogo.
Wewe pumzika, pumzika.
Ya. Lakini pia thanks eh.
Sawa sawa.
Haya.
Mapenzi ni kitu kingine, unayempenda anapenda mwingine, na huyo mwingine anapenda mwingine, na yule mwingine ana mwingine. Ya mapenzi yananichosha, yananisumbua, yananitesa. Mapenzi wewe ni mbaya
Babe. Soma unakaa kama umeboeka leo.
Niko sawa
Au sure? Okay, pole na jua. Jua ni kali huko nje, sio?
sana. Ndio nasikia tu imenichoma.
Okay, pole pole sana. Lakini karibu pia.
Asante.
Naona midomo imekauka, ni jua hujani kiss ama ni njaa?
Shaanza mambo yako sasa.
Yes, unajua baby lazima.
Nikizi tena najua hii alafu nasikia uchovu.
It's okay. Pole, lakini baby si umekuja na Uber.
Lakini singoje kwanza nipumzike. Kama nikukiss basi nitakukiss baadaye.
So haukuna ni miss eh?
Nakumiss sana.
Okay. So baby, nimekaa nikafikiria, nikasema leo, Kwa maana mimi ndo nimekupigia simu kuja hapa. I have to surprise you.
Wow.
Yeah, nitakusurprise.
Sure. Usinidanganye.
Nataka nitoke hapa sitting room niende mahali. So just nikitoka tu funga macho mpaka nirudi. Mpaka time nitakayokuambia kwamba ufungue macho.
Kwani siwezi letewa kama nimefungua macho? Siwezi letewa kama nimefungua macho.
Utakuwa unaharibu hapo, itakuwa inaitwa surprise. Wewe funga tu macho. Sawa?
Okay.
Yeah. Nakuja sasa eh?
kingine, unayemjali anajali mwingine, na huyo mwingine anajali mwingine, na yule mwingine anajali mwingine.
Haya.
Ya mapenzi yananichosha, yananisumbua, yananitesa. Mapenzi wewe ni mbaya sana, sijui nikuite nani.
Umenidanganya wewe, umefunga kweli? Kweli? Okay, fungua.
Wow. Hauko serious. Kai. Hii ni yangu.
Baby. Wewe.
Hii ni yangu.
Yako sawa.
Kai. Ah, mimi siamini.
Baby, nimeamua kukusurprise.
Kai, siamini. Mbona tu kunialert?
Baby, hakukuwa na haja, nilikuwa tu hivi. Nilitaka ikuwe surprise.
Ya kwangu hii sasa.
Yes. Ni yako. Najua nakupenda sana. Sina mwingine zaidi yako, so kama at least nikufanyie surprise.
Nashukuru, nakupenda pia.
I know.
Kai, nimeshukuru sana.
Oh, karibu sana babe. Okay, so babe. Wewe karibu basi uende jikoni utafutie kitu utakula. Sawa? Si hivi leo unajua hapa ni kwako.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Ah, sawa.
Haya, poa. Acha niende na hata siwezi acha hii. Mpaka niende nayo kwa jikoni kwanza niangalie vizuri.
Ah, baby, wow, sana.
Kamera yake ni mzuri. Nikipiga picha, nikiposti Twitter, TikTok, inatokea vizuri.
Na shati moja.
We.
Picha kwanza utapiga nayo, utakuwa na wewe.
Nataka kwanza yangu peke yangu.
Peke yako?
Yangu peke yangu kwanza nijione vizuri, alafu sasa next time tupige na wewe.
Okay baby.
Sawa?
Kimbia jikoni, mume wako ana njaa eh?
Nishaanza mambo yako. Kwanza nakupikia nini?
Chochote tu utaona.
Haya, sawa.
Haya.
Haya, poa.
Mapenzi ni kitu kingine, unayemjali anajali mwingine, na huyo mwingine anajali mwingine, na yule mwingine anajali mwingine. Ya mapenzi yananichosha, yananisumbua, yananitesa.
Babe, uko aje?
Mapenzi wewe ni
Uko salama? Nakuona mimi niko poa. Habari.
Kazi tu.
Za masiku bwana.
Salama, nashukuru Mungu.
Ni salama. Mtu niko tu hapa nimekaa tu na chat chat hapa bana. Hii jua ni kali leo. Naendeleaje sasa?
Mimi naendelea poa, nilikuwa napita nikaona tu nipitie hapa nikuone.
Wallahi. Mimi tu niko tu hapa tu nimetulia bana.
Babe, usifunge macho kidogo.
Ah, wewe wacha ujanja.
Ah, sasa ushaanza sasa.
Kuna kitu mtu unaleta hapo?
Mbona unataka kunikasirisha?
Kuna kitu mtu unaleta?
Funga macho kwanza.
Ama unanichocha?
Funga macho kwanza babe.
Nataka nifunge macho. Alafu sasa nikifunga macho nisikie mtu amenishika kwa shingo anataka kuniua, itakuwaje sasa?
Hakuna, hakuna, siwezi.
Acha niamini hivyo basi. Nikiangalia chini kuna shida.
Na nataka ufunge macho.
Sawa. Sioni. Nini hii?
Fungua.
Jameni, hii ni simu. Wallahi. Ai.
Kazi.
Msichana wewe. Acha tu. Acha niangalie kwanza usikuja ukanichocha. Tena umeniwekea sabuni kama matapeli hapo. Wallahi.
Naona vile kitu kali hiyo. Naona vile ni kitu kali hiyo.
Sasa msichana kama wewe. Hebu niage kwanza. Wallahi. Nimeshukuru sana baby. Nimeshukuru sana kwa kweli.
Si nilikwambia nakupenda. Lazima nikupe zile vitu mzuri mzuri.
Wallahi.
Jua ni mpenzi wangu.
Sina kitu tu cha kuongea sasa hivi. Nimeshukuru sana sana. Yaani sana, sijui nikwambie nini wewe.
Sasa baby, yule mwanamke mwenye niliona kwa simu, ndo nani huyo sasa?
Mgani?
Kwa mwanamke niliona amepiga picha na yeye.
Acha niangalie picha kwanza. Mwenye nimepiga picha na yeye.
Sikuelewa.
Acha niangalie. Unasema huyu?
Kwani ni nani?
Huyu ni sister yangu, huyu ni sister yangu.
Wa, shemeji yangu.
Sister yangu mdogo.
Shemeji yangu. Hai, msalimie sana shemeji yangu.
Haina shida.
Msalimie sana.
Tunamsalimia.
Umwambie nimemiss. Akuje atusalimie.
Wewe kuja muone siku moja.
Ako wapi? Ako kijijini, ako mjini?
Ako tu.
Ako huko. Natamani sana kumuona.
Wewe kuja muangalie mara moja basi.
Ni sawa. Haya. Bye.
Sawa basi wewe. Demu. Si demu yangu alikuwa ameniomba zawadi. Leo sasa, leo kimenasa leo. Leo acha tu. Hii naenda kumpelekea saa hii, hata sky. Ambadilisha tu hizi nguo nimpelekee mara moja kwa sababu bana alikuwa amenitisha zawadi muda mrefu sana. Lakini leo kama nimepata mambo yote inaenda kuwa fit.
Pero boy anapenda Naomi, Naomi kampenda Yasini, Yasini hamupendi Naomi, ana mwingine moyoni mwake, shauri wake anasaidi chochote kwake Pero Boy.
Na vyenye nampenda. Kweli kweli. Naangalia nini?
TikTok.
Oh, wewe ni sawa hii.
Babe, si ulisema utanipeleka out.
Naam. Na nakupeleka tu usijali.
Siku gani?
Baby, hapa tu kesho. Kesho tu ndakupeleka.
Babe, si ulisema utaniletea zawadi?
Naam. Zawadi ndakuletea.
Siku gani?
Kwanza hata leo kwanza nikienda town nitakuja nao usijali. Si unajua mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Thank you. Usijali tu ndareta tu.
Nasubiri.
Sawa.
Wewe fungua.
Na amebisha sana babe.
Naam.
Nani huyo anabisha?
Wallahi simjui.
Fungua, nilisikia uko na mwanamke hapo. Unafikiri sijui? Nimesikia kila kitu. Fungua mlango haraka.
Babe, acha niende nikamfungulia. Amebisha.
Ina kama ni madharau.
Mimi nafikiria tu ni wazimu mmoja anapenda kunisumbua. Wewe angalia uone ni nani.
Acha nikamwangalie.
Sawa.
Fungua haraka.
Babe, ni dadako.
Asingie, asingie, asingie kabisa.
Dada ya nani? Hebu nipishe hapa wewe. Pishe. Nani unamuita dadako hapa? Si uliniambia ni dadako?
Ati babe, babe, si ulisema ni dadako?
Sasa niliambia wewe pia wewe ni dadake.
Dadake? Babe.
Hebu mwachie kwanza, mwachie. Babe, huyu ni nani?
Babe, babe wangu.
Wewe nakuongelesha, mbona usikii?
Chana na babe wangu ai. Babe.
No.
Si uliniambia ni dada yako?
Wewe, kusikia usikii
Hapana.
Hebu ngoja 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 kwanza nimalize story kwanza, ngoja.
ama?
Una shida gani?
Huyu ni nani? Si uliniambia dadako?
Mimi ni mpenzi wake.
Mpenzi wake? Inawezekanaje?
Hebu nisikilize kidogo nikwambie kwanza. Nisikilize. Mimi mwenye napenda ni huyu, si ndio?
Huyu kikaragosi.
Wewe sijawahi kukupenda hata siku moja. Sijawahi hata siku moja kukupenda wewe.
Ha, makubwa.
Mimi sikupendi wewe, napenda huyu. Kuanzia leo ujue na usikie kabisa. Mimi napenda huyu. Mimi sikupendi wewe.
Mwachie kwanza, mwachie kwanza.
Hey, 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 hey.
Mimi sikupendi wewe. Unasikia?
Wewe, umetoka wapi wewe? Huyu kikaragosi ndio unaniringia na yeye.
Sikia, sawa basi nimempenda tu hivi hivi. Unasikia, nimempenda tu hivi.
Nimekuwa nikikufanyia hivi ndio unanilipa. Haya ndio malipo yako ya uzuri.
Mimi nimekwambia napenda huyu.
In fact, toka uende.
Hivi wewe umepata wapi hiyo kelele ya kunitoa kwa nyumba?
Toka nje. Hapa ni kwangu.
Unanijua wewe?
Nzuri tena sana.
Unanijua? Unajua huyu ni mpenzi wangu. Unajua mali tumetoka na yeye.
Ni mpenzi wangu.
Hivi wewe, si umempata tu akiwa hivyo. Unajua mali tumetoka na yeye.
Ni wangu. Ni wangu, sitaki kujua, toka nje.
Wewe umenyamaza tu uongei.
Toka tu nje, enda tu.
Yaani pia wewe uko.
Mimi nimeamua tu huyu.
Toka nje.
Unasikia? Toka tu nje. Sitaki maneno yako.
So hivyo ndio imeisha hivyo.
Mimi nimechagua huyu, sitaki shida.
Yaani huwezi kumkumbuka tu kauzuri nilikufanyia.
Nani kumbuke nini bana? Si tumesumbuliwa na watu wengi huko nje. Tushakula vitu mingi za watu wana.
Huyu kiragosi umemtoa wapi? Msichana mwenyewe hana nyama, ni mwembamba kama mwangalie kwanza uso vile mshuka kama amekula ndimu.
Toka nje.
Nimempenda tu hivi tu.
Msichana mzuri kama mimi niko na shape. Na mtu kama huyu mmemtoa wapi wewe?
Ndio mlango.
Enda tu basi, sitaki shida mingi.
Kwa nini unanifanyia hivyo mwenzio?
Wewe nimekuelezea unataka nini tena?
Basi nisamehe.
Hapana. Nikusamee na nini? Mimi nishaamua.
Nisamehe kama nimekukosea.
Nishaamua basi.
Nisamehe mwenzio, nakupenda.
Unasikia? Hapana, naona hakuna cha mapenzi, hakuna cha mimi nimekuonesha mwenye napenda. Kwanza simama kwanza, enda.
Toka nje.
Simama kwanza, simama, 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 simama.
Nisamehe. Wewe niache.
Enda.
Haya mapenzi yananichosha, yananisumbua, yananitesa.
Yaani unaweza penda mtu na hata yeye akupendi.
Mapenzi, wewe ni mbaya sana, sijui nikuite nani, ila we.
Huyu mwanaume nilikuwa nampenda sana. Sikuwahi jua kama kuwa ananipenda. Lakini sijaamini kama ameniacha. Naona ni kama naota tu.
Hi babe,
Hi.
how are you doing?
I'm good.
Okay, siku zimekuwa nyingi nimekumiss.
Mi niko. Ulikuwa unasema aje?
Sasa baby, nilikuwa nataka at least tupange tuonane kwa sababu nimekumiss.
Unajua nini? Mimi hapa mwenyewe nishafurugwa. Niko na stress kibao. Na niko na mashida zangu binafsi.
Sasa uko na stress gani mama? So ungeniambia tu kama uko na stress, unakuja unaniambia, tunatatua tu tatizo kama liko. Hmm?
Sawa, niko na stress basi acha nikuje nikuelezee.
Mm.
Nikuelezee shida zangu basi.
Okay, kuja.
Ah, sawa, nakuja.
Love you.
Nini?
Haya mapenzi yananichosha, yananisumbua, yananitesa. Mapenzi, wewe ni mbaya sana, sijui nikuite nani, ila we umenishinda.
Usiseme karibu umezoea. Wewe ingia, mlango uko wazi.
Mapenzi, wewe ni kizunguzungu, umetuzoea.
Oh, babe.
Yes.
Hi.
Bye.
Hi baby.
Okay, come.
Uko aje?
Uko poa.
Niko poa pia.
Nilikuwa nimesha kumiss sana sana.
Mimi niko tu. Kwa nyumba.
Oh, ulikuwa kwa nyumba. Hata ukufikiria kuja kuniona.
Nilikuwa nimeshikana.
Shikana. Last time ukiwa hapa uliniambia haujapata kazi bado. Ulipata kazi kwani?
Bado.
So ulikuwa umeshikana na nini hizo?
Mambo yangu tu ya nyumba.
Ya nyumba? Ah, okay. Isiwe kesi basi. Lakini mbona ni kama hauko sawa? Uko sawa?
Yeah.
Sure.
Mbona?
Juu unakaa hauko sawa. Na unajua nakujua vizuri sana. Ukiwa sawa siwezi kosa kujua. Hauko sawa.
Nimepigiwa simu nyumbani. Nikaambiwa mamangu ameaga.
Mamako? Ah. Mamako mzazi? Akafanya nini?
Alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu.
Okay, pole sana. Sasa mbona haujaniambia kama haujawahi kuniambia kama yeye amekuwa mgonjwa hizo siku zote? Yaani umenyamaza tu mpaka mimi mwenyewe nikupigie simu ili nijue.
Mimi nilishindwa kukuongezea matatizo.
Pole basi.
Asante.
Sawa? Pole, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa babe? Sawa? Pole kuja. Pole. Pole babe, sawa?
Sawa.
Love you. Pole. Sawa? Sawa babe, pole. Pole, pole babe, pole, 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 pole. Sorry, I'm sorry. Sawa? Pole babe. Sorry, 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 sorry.
Unajua vile nampenda mamangu.
Najua babe, najua. Najua pole. Sawa? Pole. Babe, so sorry, so sorry.
Sasa pole itanisaidia na nini wakati sina mama mimi?
Sasa babe, unajua ni mpango wa Mungu. Sasa tutafanya nini? Eh? Unajua kifo kinachakua hata naye nyenyekea babe, sawa? Pole. Sawa?
Sijui nitaenda wapi.
Kunywa maji, kunywa maji basi babe. Pole, kunywa maji. Please, pole. Sorry. I'm sorry. Sawa? Kila kitu kitakuwa sawa, sawa? Sorry baby, ni mpango ya Mungu. Sawa? Lakini mbona baby haujakuwa ukiniambia? Ukiwa kwa situation kama hiyo unafaa kuniambia. Mimi ndio mtu wa kwanza nafaa kuwa karibu na wewe baby.
Unajua
I really love you. Sawa?
mimi nilishindwa kukuongezea matatizo. Unajua wewe ndio tegemeo langu. Mimi sasa sina kazi.
Baby, tatizo gani? Baby, mimi sina tatizo.
Wewe ndio kila kitu.
Eh? Wewe ndio my first priority. Wewe ndio priority ya kwanza. Nakupenda, sawa? Sawa baby. So sorry. Sorry, pole. Sawa? Okay. So babe, usijali, kila kitu kitakuwa sawa eh? Nataka mimi mwenyewe nitakuandalia kitu cha kukula, alafu tuone utaratibu mwingine tutafanya, sawa?
Mimi sijisikii kula.
Kwa nini baby?
Sina hamu ya kula mimi.
Oh, so unataka kufuata mama yako? Unataka kufa njaa?
Hata heri nife nimfuate mamangu. Unafikiri mimi nimebaki na nani?
Kwa nini baby? So sorry. Pole. So sorry, sawa? Hii. Okay, nataka niende hapo chini eh? Niangalie kitu nikuletee, sawa? Eh? At least nikubaie nini kwanza? Nataka nini?
Sisikii kula kitu.
Sasa baby, utakaa njaa sasa mpaka lini? Eh? Baby, utakaa njaa mpaka lini? Unataka nikuletee nini? Usiniambie.
Chochote tu mimi mwenyewe naweza jisikia kukula.
Kweli. Okay, nimejua.
Nimejua kuna kitu najua unapenda, sawa? Nitakuletea ile chakula yako, sawa? Lakini pia pole. Sawa? Oh, nakuja. Sawa? So sorry.
Wewe unaniona wewe, nishakwambia kwanza kitambo kama niko na demu mwingine unakataa kusikia. Sasa unamuona saa hii tumemuona. Usilete shida mingi sasa. Si sawa? Eh?
Yeah. Babe. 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 Ah. Hey, babe. Babe. Ah. Babe. Babe. Please. Babe, please, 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 babe. Babe. Hey. Babe. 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 Amka, babe, please. Babe. Ah. Hey, babe. Hey. Hello. Bro. Please, please, please. Nakuomba. Hey. Baby wangu amezirai, yani nimeenda kwa duka. Amezirai. Sasa we kuja please unisaidie kumpeleka hospitali. Ya. Haya, asante.
Bero boy anapenda Naomi, Naomi kampenda Yasine, Yasine ampendi Naomi, ana mwingine moyoni mwake. Shauri wake anasaidi chochote kwake Pero boy, tena Naomi asikie chochote toka kwa dada yake Natasha. Mapenzi ni kitu kingine, naye mjana anajali mwingine, huyo mwingine anajali mwingine.
She mama.
Shem. Poa. At least umekuja.
Wacha tujue shida yake ni nini.
Shem, hope atakuwa sawa.
Atakuwa sawa. Sijali. Hebu utanipisha kidogo.
Sawa.
Lakini wewe dadangu nilikwambia hii mapenzi sitakuja kukua siku moja. Yaani usikii maneno ukiambiwa. Si uchague tu mmoja uamue kutulia na mmoja. Kama saa hii imekufikisha hapa, kesho itakufikisha wapi? Ama kesho tutaanza kulia. Lakini unafaa ujielewe bwana. Uchague hata kama ni mmoja, ujue ni mmoja. Hii mambo ya kila saa unakimbizwa hospitali, hospitali. Hata mimi nimechoka kukuona hapa. Unafaa ubadilike.
Daktari, anaendelea aje please? Niambie daktari vile anaendelea.
Hali yake kwa saa hii sio mbaya, tumestabilize kila kitu. Atakuwa sawa.
Oh, so daktari unaniambia sahi atakuwa sawa kabisa?
Usikuwe na mashaka.
Naweza enda kumuona?
Sio saa hii, lakini kuna muda wake utamuona.
God.
Sasa ndio nilikuwa nauliza imefikia fikiaje sasa akakuwa hapa?
Daktari, unajua sasa tulikuwa kwa nyumba. Oh, wakati tulikuwa kwa nyumba ndio ameanza kupiga simu nyingi. Sasa kupiga simu nyingi ni kama mtu mwenye alikuwa anapigia simu, simu haikuwa inaingia. Oh, baadaye baadaye nikaona ameanza kukasirika kidogo kidogo hivi. Sasa kumuuliza, akaniambia kwanza mtu mwenye anapigia simu, simu yake haingii, haiendi through. So ndio nikamuuliza kabisa, nikamwekea pressure, nikamuuliza. Baadaye ndiye amekuja kuniambia kwanza, first of all take time nikupee pole kwa msiba uliowakuta. Maana ameniambia kwamba mama yenu akaiaga dunia.
Mama ameaga?
Ya, wakati alikuwa anapiga hizo simu zote, baadaye kumuuliza ameniambia mama yenu ameaga dunia. Kwa hivyo pole.
Mama mgani? Ama kuna mama mwingine juu mimi hizi taarifa sina.
Sasa daktari, si ni
Hebu ngoja. Ngoja kwanza nimpigie simu. Hello mama. Umeshindaje? Uko poa? Ni wewe naongea na ama ni mtu mwingine? Ati uko shambani? Unakatia ng'ombe nyasi? Ah, ni sawa basi, nimefurahia kusikia kama uko sawa. Haya, shinda salama. Si umesikia nimeongea na mama saa hii? Ndio nashangaa ukiniambia tumeshikwa na msiba, ndio nashangaa mama mgani?
mama yenu?
Yes, umesikia saa hii nimeongea na yeye. Na mama ako sawa. Ananiambia hata anatoka shambani kukatia ng'ombe nyasi. Ndio sana nashangaa huyo mama alikwambia ama ako na mama mwingine na mimi sijui.
What is this? Sema. Mimi daktari nimekuja hapa hivi nikimleta akiniambia mama yenu ameaga dunia. Ama labda anaweza kuwa ako hospitali ama sasa imekaje, mimi sielewi.
Lakini mi kitu yenye naweza kuambia, huyu dadangu mimi namjua sana. Na hii hali yake ya kuzirai si ati mama amefariki ama nini. Ni mapenzi inamsumbua. Na kuna ule mpenzi wake amemwacha.
Mpenzi wake?
Ya, mpenzi wake.
Sasa daktari, mbona hapa sikuelewi? Sasa mpenzi wake kivipi na mimi mwenyewe mimi ndo tunapendana? Na kusema ukweli mimi si hata sijamkosea chochote, kila kitu amekuwa akihitaji nimekuwa nikiprovide ifaavyo. Sasa unaniambiaje mpenzi wake amemwacha?
Wewe alikudanganya ni mpenzi wake? Akona ule mwanaume anapenda sana, ndio maana unaona hiyo hali imemfikisha hapa.
Daktari, sio kunidanganya mimi. Hata tunapanga kuishi pamoja, tunapanga vile tutakuja kuishi pamoja, tujenge familia.
Mimi nakwambia kitu najua. So hii hali imemfikisha hapa ni mpenzi wake amemwacha, ndio maana unaona hii hali imefika hapa.
Daktari, please, please, please wait. I think labda hapa una joke.
No, I'm not joking.
Hauko serious. Yaani unaniambiaje ako na mpenzi wake kando wakati mimi mwenyewe mimi ndo mpenzi wake?
Ako na mpenzi wake na unajua kulingana na venye hizo vipimo nimempima zinaonyesha ako na mshtuko wa roho. Sasa Sasa kama alikudanganya ni wewe, I'm sorry, sio wewe. Pole sana lakini ni hali ya dunia tu, usijali.
Daktari, sina jambo lingine la kuongeza kusema ukweli. Okay, mimi kwanza wacha hata niende. Bora tu nimejua ukweli. Ni sawa tu. Daktari, asante. Pesa zangu zote ukachukua. Oh, umeamka. Eh? Umeamka. Wewe, please don't baby me. Tunaelewana? Shenzi mkubwa wewe. Nisiwahi kuona mbele ya macho yangu, sawa?
Kwani umefanya? Babe. Babe.
Ya mapenzi yananichosha, yananisumbua, yananitesa. Mapenzi wewe ni mbaya sana, sijui nikuite.
Sawa. Kazi ilikuwa mingi kweli kweli. Baby,
Yes.
unafanya nini huko sasa?
Nilikuwa namalizia kuosha vyombo.
Ati vyombo?
Mm.
Ah, baby bwana, nilikukataza kuosha vyombo.
Hapana, sasa nitaachia nani aoshe?
Hebu hizo wacha nikwambia, hata nikitoka kazi kama nimechoka, ndakuwa najioshea. Hebu kama nikwambie.
Ah, basi. Nakuja.
Sawa sawa. Achana na hizo vyombo, kuja. Wow. Ah, hey, hai.
Niko poa.
Umeshindaje baby wangu?
Nimeshinda vizuri.
Okay. Mtoto ameshindaje?
Ameshinda mzuri. Ni kuchoka tu.
Okay. Pole. Naona kama ni misi.
Eh.
Ya. Acha nikuwekee ukae vizuri.
Ah, hivi nitachoka sana mgongo.
Utachoka.
Eh.
Oh, pole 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 pole. Kuja hivyo. Wow. Okay. Oh, hivyo uko sawa?
Eh, niko sawa hivi.
Wow.
Ah, niambie kazi imekuwaje?
Kazi imekuwa poa.
Mhm.
Ya, ni vile tu nilikuwa nimewamiss na mtoto.
Kazi silikuwa tumekumiss. Kuchoka choka tu kazi za nyumba.
Okay. Sasa lakini shida yako ni venye unafanya kazi mingi sana na nilikukataza.
Sasa nitaachia nani afanye?
Nilikwambia hata nikiwa job nikitoka nakuja tu najifanyia. Lakini sasa maybe tuko wawili hapa hivi.
Siwezi kaa na vyombo chafu. Mm.
So nafaa kuningoja hata nikitoka kazi nakuja tu naosha vyombo na kupikia, nyinyi mmekaa hapo na mtoto, sawa?
Sawa basi. Lakini naweza tufanya kazi kidogo kidogo.
Hakuna, nilikwambia wewe kaa hapo, usiwe unaji.
Nichokeshe.
Yeah.
Sawa basi.
Okay. So, nataka niende nikumalizie hizo vyombo ama ulikuwa umemaliza?
Hapana, nilikuwa nimebakisha kiasi.
Okay. Nataka nikumalizie vyombo, nikupikie.
Mhm.
Yeah.
Sawa basi.
Okay.
Haya, nakupenda pia.
Love you. Okay.
Alafu babe, utanipa pesa ya kusuka?
Yeah, nitakusuka. Lakini BBC huwa wanakataza, madaktari wanakataza kusuka nywele kama
Ah, si lines tu bado kama hizi.
hizi zimezeeka, si ndio?
Mm.
Okay, sawa, shida.
Sawa basi. Kuna mtu anabisha.
Oh, kuna mtu anagonga mlango.
Mm.
Okay.
Twende kuangalia.
Oh, no, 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 baby, we tulia. Usifai kujichosha, nilikukataza, wacha tu nimuone, sawa? Oh, pole pole. Pole pole, pole pole, baby. Acha nikuwekee hapa hivi. Ama kwa sawa hivyo. Hivyo. Okay. Nakuja. Okay.
Ni vibaya kukuja hapa.
So unakuja hapa kama nani?
Si mimi ni mpenzi wako. Mimi ni mpenzi wako.
Naomi, Naomi. Naomi, wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna msemo huwa anasema ukiona maharagwe yameiva, jue mkaa umeteketea. Sasa
Unamaanisha nini?
Naomi, namaanisha hivi. Ukiangalia vitu vyote nilijaribu kukufanyia, yani hakuna chochote nilikunyima mimi. Nikutreat vizuri, nikufanyia chochote ambacho ulikuwa unakihitaji kwa maisha yako. Ila ulinidharau sana. Ulinidanganya, yani uliona mimi sina akili kabisa, mimi ni mwanaume mpumbavu sana. Ila kitu ambacho nilikuja kugundua, tabia huwa haibadiliki. Ngoja kidogo. Nilikuja kugundua kwamba tumbo iliyomeza ubaya, hata ukiipea maziwa inatapika uchungu. Wewe huwezi badilika. Na by the way ndio maana kuna kitu ambacho labda hukijui. Mimi saa hii ni mume wa mtu.
Ngoja kwanza. Tusifike huko. Kumbuka mimi bado ni binadamu. Naweza nikakosea. Nimekufuata hapa, ningekuwa na ubaya singekuja. Najua nilikukosea. Nimekuja hapa kukuomba msamaha. Naomba unisamehe. Hata wewe inaweza tokea ukanikosea na nikakusamehe. Kumbuka wewe ni binadamu pia, hujakamilika kama mimi. Usinifanyie madhara.
Naomi, mimi naona unajichosha bure kabisa. Kwa sababu ijapokuwa sina mapenzi kabisa na wewe, nimekwambia sasa hivi mimi ni mume wa mtu.
Nisikilize tu hata basi hata dakika moja.
Nina mke na kwanza ni mjamzito.
Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo?
Nikufanya nini? Aha.
Hii nini babe?
Huyo
Oh.
alinifanyia yale yote, lakini Mungu alinijibu akanipea wewe. Sasa hii nafurahi, na enjoy. Thank you kwa kuja katika maisha yangu.
Haya mapenzi yananichosha, yananisumbua, yananitesa. Mapenzi, wewe ni mbaya sana, sijui nikuite nani, ila we umenishinda. Mapenzi, wewe ni kizunguzungu, umetuzungusha. Mbona we ni kizunguzungu? Oh, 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 oh. Sijui ndo mjinga kumuweka moyoni mwangu, namchukulia kama kinga yeye kwa maisha yangu. Kila nachofanya sizitishika, ndasikose chochote kwangu, na kila vita yoyote nashinda,